Bila kufanya haya mambo matano, utaua mahusiano yako ya umbali mrefu bila kujijua. Jambo la kwanza, kutenga muda na kufanya mawasiliano yenu kuwa ya mara kwa mara na kuyafanya kuwa sehemu ya maisha yenu. Jambo la pili, mahusiano hayo kukosa dira, yaani kutojua haya mahusiano yetu ni ya aina gani na yana mwelekeo gani, yana dira gani au yana ramani gani. Jambo la tatu, kukosa mipango na suala la kuonana mara kwa mara na kufanya kuwa mnaonana mara kwa mara kulingana na ratiba zenu na uchumi wenu na mambo mengine. Jambo la nne, kutojua mahusiano yenu ya umbali mrefu yanafika lini ukomo, yaani maana yake mtaonana lini na kuwa pamoja kabisa kwa kudumu. Yes. Na jambo la tano, ukikosa subira, ukishindwa kuwa mvumilivu, kwa sababu si unajua mahusiano ya mbali yanahitaji uvumilie. Sasa hauwezi kuvumilia, tayari unajikuta tu automatic umeyaua mahusiano yako na kuyapoteza kabisa.